Karibu tena wewe mfuatiliaji wa Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. E bana, kama umekuwa mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii mbalimbali, tayari utakuwa umeshakutana na taarifa ambayo inamuhusu Agrey. Tunafahamu maisha ya Agrey ya nyuma, kwa sababu kwa sasa hivi ameamua kumrudia muumba wake na ameokoka kabisa. Ukitembelea peji za Agrey ukurasa wake wa Instagram utaona ni kwa namna gani ambavyo ameamua kubadilika kwa kiasi kikubwa sana. Hapo nyuma mambo ambayo Agrey alikuwa anayafanya tunaweza kusema ni mambo ya aibu kweli kweli, kwa sababu ni mapenzi ya jinsia moja. Yaani Agrey alikuwa akitumiwa na wanaume wenzake, swala ambalo hakuna mzazi yeyote ambaye anapenda mtoto wake awe katika tabia hiyo. Ni tabia chafu sana, hata vitabu vya dini vinakataza hiyo tabia ambayo Agrey alikuwa akiifanya hapo nyuma. Lakini nikirudishe nyuma kidogo, nini ambacho kilipelekea Agrey akaamua kuokoka? Agrey alisimulia na kudai kuwa aliumwa ugonjwa ambao ulikuwa hauonekani, lakini pia alilazwa. Yaani yeye kiufupi alikuwa akiumwa ugonjwa ambao hauonekani, lakini amezidiwa, yupo kitandani, na anadai marafiki zake wa karibu wengi sana walimtenga. Na wengi tunafahamu Agrey alikuwa ana rafiki yake ambaye ni Wema Sepetu alikuwa ni rafiki wa karibu sana na Agrey, kwani mara kadhaa tumeshuhudia Agrey akiwa anapiga picha na Wema Sepetu, wanaposti, wanaenjoy, wanakula bata huku na kule Zanzibar wapi. Lakini Agrey baada ya kupata matatizo na kuugua, Agrey anadai kuwa Wema Sepetu alikuwa apokei simu zake, alikuwa akihitaji msaada hata wa kufarijiwa tu, ili mradi tu apate faraja, kwa sababu alikuwa anaumwa sana na yupo kitandani. Ni kama vile marafiki wote walimtenga, kila ambaye alikuwa akimpigia simu, haswa hasa rafiki wake wa karibu Wema Sepetu, alikuwa haokoti simu zake, anazipuuzia kwa kiasi kikubwa. Sasa baada ya Agrey kuokoka, amedai kuwa changamoto kubwa ambayo anaipitia baada ya yeye kuokoka ni watu hawamwamini. Watu wanaamini kuwa Agrey anatengeneza kiki, lakini ukiangalia mpaka ameamua kubadilisha akaunti yake ya Instagram na kufuta picha zote ambazo alikuwa amepiga, picha za kike alizokuwa amevaa magauni, alizokuwa amekaa mikao fulani hivi ambayo ni ya kike, ameifuta. Na kwa sasa hivi ukitembelea page ya Instagram ya Agrey ambayo amelibadilisha jina na kuita Philemon Agrey, mtumishi wa Mungu Philemon Agrey, tunaweza kusema ni hatua kubwa ambayo Agrey ameipitia. Sasa Agrey, changamoto kubwa ambayo amekutana nayo ni marafiki zake wa karibu sana kumtenga, ikiwemo Wema Sepetu, lakini pia watu wanamsema kwenye mitandao ya kijamii kuwa hajabadilisha bado tabia yake ya kuongea, yani ile namna ambavyo anaongea. Ukimsikiliza kwa makini Agrey anaongea kama vile mtoto wa kike, na pia tembea yake ni kama vile ile ile ambayo alikuwa akienda nayo. Sasa watu wakawa wanamsema kwenye mitandao kuwa Agrey, sawa unasema umebadilika, lakini mbona tembea yako, ongea yako bado ni ile ile, hauongei kama mwanaume, hautembei kama mwanaume. Lakini Agrey akaamua kuwajibu kwamba ile kazi ambayo alikuwa akiifanya ya mapenzi ya jinsia moja aliifanya kwa takriban miaka 20. Sio rahisi kwa yeye kuondoka tu haraka haraka au kuachana na zile tabia kwa haraka, bali anahitaji neema ya Mungu zaidi iweze kumsaidia kubadilika kwa kiasi kikubwa sana. Agrey, ngoja nikusomee ujumbe ambao walioandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Agrey ameandika na kuongea kuwa natamani ningeongea huu ujumbe kwa sauti, lakini maneno yamegoma kutoka kwa sauti, acha tu niandike. Tanzania, naomba mnielewe jambo moja, nimemaanisha kubadilika kwa sababu niliyoyapitia ni mimi na moyo wangu tunayajua. Mimi nilikuwa nife, isingekuwa huruma ya huyu Mwenyezi Mungu kupitia upendo wake wa ajabu ambao siwezi uelezea. Nilionyesha nina furaha na yale nilikuwa nafanya, lakini ndani nilikuwa naoza na kuumia. Ndani nilikuwa na hesabu siku za kuishi. Nitakuwa mpumbavu Kurudi nyuma. Nitakuwa mjinga kumsaliti huyu Mungu aliyenipa second chance to live. Ndiyo maana najitahidi sana kutorudi nyuma, maana najua nikirudi nitakufa na siko tayari kuonja mauti umauti. Sasa nikifa leo, nani atawasaidia hawa vijana wenzangu? Meseji kama hizi watamwandikia nani kama sio mimi? Kuna meseji za vijana kadhaa ambao nao wako kundi moja ambalo walikuwa Agrey zamani, yani wana mapenzi ya jinsia moja. Baada ya kumuona Agrey ameweza kubadilika, na wao wakawa wametamani sana kubadilika na wakamwandikia Agrey ujumbe nyingi sana kuwa wanatamani kubadilika, awaonyeshe njia, awaonyeshe mwangaza. Sasa Agrey ameonekana kufarijika sana na zile message ambazo hao vijana wanatamani kutoka katika utumwa wa mambo yale ya kike. Sasa Agrey akaendelea na kuandika kuwa Tanzania, elewa kitu kimoja, bado niko kwenye process ya kupona. Kitu nilichokifanya zaidi ya miaka 20 sio rahisi kutoka kwa siku mbili. Tembea yangu na nilivyo sio kwamba napenda, ni ishu nilikumbatia kwa muda mrefu, so usifikiri itaisha haraka. Wewe elewa kwamba ndani nimebadilika kabisa, hata kama nje bado nina struggle kuonekana sawa. Inauma pale unaponirushia maneno mabaya kuhusu muonekano wangu wakati nafanya jema. Umesahau nilikuwa nashinda uchi na kukatika kwenye baa. Huo ujumbe ni mzito kweli kweli, kwani Agrey ameamua kuwajibu wale wote ambao wanaoji miondoko yake, lakini pia ongea yake ni kama vile bado hajabadilika, lakini amedai kuwa kwa ndani amebadilika na ameamua kumrudia muumba wake. Hivyo basi watu wanatakiwa kumwombea azidi kubadilika, na kwa sasa hivi Agrey amekuwa akijitahidi sana kuongea ile ongea ya kiume, lakini pia kutembea namna fulani kama mwanaume ambaye amekamilika, lakini yuko katika matibabu ya kupona, kitu ambacho amedai amekifanya zaidi ya miaka 20. Sio rahisi kuadapti haraka haraka kama ambavyo Watanzania wengi wamekuwa wakitamani abadilike haraka haraka hivyo, lakini ameahidi atabadilika, lakini pia namna ambavyo Mungu amemuokoa kutoka kwenye dhambi anamshukuru sana na hawezi kurudi. Hivyo watu ambao walikuwa wakifikiria Agrey ni kiki ambazo anazitengeneza wanatakiwa kuelewa kwamba sio kiki. Agrey ameamua kubadilika moja kwa moja kumrudia muumba wake, na wale marafiki wote ambao wamemtenga kisa tu amebadilika na kuokoka, basi Agrey amedai kuwa atawaombea na wao waweze kumrudia muumba wao. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Agrey kuongea kwa uchungu maneno hayo, kwani amekuwa akikatishwa tamaa na watu wengi licha ya kwamba amemgeukia muumba wake na kuamua kurudi na kupiga goti na kusali kweli kweli? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.